Ladies and gentlemen, na wapenzi watazamaji mahali popote mlipo. Sasa hivi kuna taarifa ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na aliyekuwa makamu wa rais katika serikali ya Mwai Kibaki Kalonzo Musyoka sasa hivi wapo katika hali ya hatari ya kiusalama, huku wakitoa taarifa na ripoti ya kwamba serikali ya Rais William Samoei Ruto inataka kuwakamata simply because kuna taarifa ambazo wameweza kuleak ya kwamba they are in the front line kueneza siasa za chuki katika taifa hili la Kenya. Hebu niseme hivi, asubuhi ya leo I want to show you some pictures za vitengo vya DCI ama gari za DCI ziliweza kustorm nyumbani kwake Rigathi Gachagua katika eneo la Wamunyoro, ambapo vile vile zaidi ya Subaru 8 vile vile ziliweza kuonekana nyumbani kwake aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka nyumbani kwake eneo la Kitui, huku ripoti za kijasusi na familia za Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka zikisema ya kwamba gari hizo, tukianzia eneo la Wamunyoro nyumbani kwake Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, ni kwamba gari 8 aina ya Subaru ziliweza kusimama kilomita 8 kutoka nyumbani kwake Rigathi Gachagua, ambapo I want to show you those pictures. Na zaidi ya yote waliweza kukaa katika eneo hilo kwa zaidi ya dakika 30 asubuhi wa kuamkia leo hii. Na vile vile kutokana na kanda za CCTV ziliweza kunukuliwa na kuonyesha picha hizo na convoy yenyewe, maafisa kutoka vitengo vya DCI waliokuwa wamejifunga na mask kwenye nyuso zao walisimama katika eneo hilo kwa dakika 30 na kisha baadaye that convoy iliweza kuondoka katika eneo hilo bila kuzungumza chochote, bila kuambia ama bila kufika karibu na nyumbani kwake Rigathi Gachagua, ambapo ilikuwa ni kilomita tu chache sana kutoka kwa boma lake Rigathi Gachagua. And finally, baada ya maafisa hao kuzungumza na kufanya mambo mengi, waliweza kuondoka katika eneo hilo bila kuzungumza chochote. Na zaidi ya yote, katika eneo la Kitui, Subaru 3 aina za serikali ziliweza kufika katika eneo hilo vile vile, huku CCTV zikionekana kuwanasa. Walisimama katika eneo hilo kwa zaidi ya lisaa limoja. Je, ni kipi kinaendelea? Ni taarifa ambazo nataka nikufahamishe, nikupekulie, nikufahamishe na nikupe huondo kwa kile ambacho kinaendelea katika taifa la 254. Lakini mtazamaji wangu, nakuomba ukaweze kuchukua sekunde zako mbili uka like, uka comment na ukaweza kuweka subscription, na hiyo ndio tikiti ambayo utakuwa umejikatia katika kituo hichi na utakuwa umenisaidia kwa sana. And direct to the point, nataka nikuonyeshe video ya kile ambacho kiliweza kuonekana katika eneo la Wamunyoro na katika eneo ama nyumbani kwake Kalonzo Musyoka kuhusiana na yale mambo ambayo yaliweza kutokea. Hujambo na karibu. Mtazamaji wangu, ni kubaya sasa hivi ambapo serikali ya Rais William Ruto imeonekana kutumia mbinu fiche na kuendelea kutumia vitengo vya DCI ili kuhangaisha wale ambao ni wapinzani wakuu katika serikali. Jinsi nilivyokuarifu hapo awali ama mwanzo, familia yake Rigathi Gachagua asubuhi ya leo imeweza kutoa taarifa na kuthibitisha ya kwamba maisha na usalama wa familia hii upo katika hali ya kihatari sana, ambapo mnamo leo hii tarehe 26 ama 27 kunradhi, vitengo fulani vya maafisa kutoka eneo la Kiambu hapa jijini Nairobi walionekana nyumbani kwake Rigathi Gachagua, and the big question remains, What does this DCI wants from Gachagua? Hawa maafisa wanataka nini kutoka kwake Rigathi Gachagua? That is the big question. Remember, Gachagua amekuwa mmoja wa viongozi ambao wamekuwa wakitishia serikali ya Rais Ruto ya kwamba wataenda kutoa vitisho ama watahakikisha kwamba Ruto is a one-term president in the Republic of Kenya. Jambo ambalo linaonekana kuzua mijadala mingi katika mitandao ya kijamii. Remember, Gachagua akiwa nchini Marekani alisema ya kwamba Rais Ruto ni mmojawapo ya wanasiasa ama ni mmojawapo ya marais Afrika ambao wana ushirikiano wa karibu sana na kundi la Al-Shabaab. Na zaidi ya yote, Gachagua revealed that President William Ruto aliweza kufanya vikao ama huwa hufanya vikao vya usiku wa manane na viongozi hawa wa Al-Shabaab, whereby he confirmed that President Ruto alikutana na baadhi ya viongozi watatu wa Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera usiku wa manane, ambapo walifanya mazungumzo na vikao kwa zaidi ya masaa 3. Vile vile Gachagua added na kusema kwamba rais ana uhusiano wa kibiashara na Al-Shabaab katika nchi ya Kenya. On the same same statement, Gachagua confirmed ya kwamba rais ameweza kukusanya baadhi ya makundi ya Al-Shabaab katika nchi ya Kenya, ambapo sasa hivi anaendelea kuwapa usajili wa vitambulisho, na serikali ipo kwenye mipango, imejitayarisha kuhakikisha kwamba baada ya kuwapa vitambulisho, yani the national identities, ya kwamba wao ni wa Kenya, rais pamoja na serikali yake wamepanga kuwasafirisha katika mataifa ya Afrika na mataifa mengine ili kwenda kufanya uhalifu. On the same same statement, Gachagua confirmed ya kwamba baada ya the five chiefs in Mandera County being arrested na kuwa abducted by the Al-Shabaab, rais alikutana ana kwa ana na Al-Shabaab, ambapo aliwaomba kuwaruhusu na kuwaachilia huru wale five chiefs, and of course they were released. Hebu niseme hivi, Rais Ruto is one of the public figures in Kenya. President Ruto is the chief commander of the Defense Force. Rais President William Ruto ni kama national figure, the symbol of national unity in the republic, ambaye anahitaji siku zote kutetea Wakenya, ambaye anahitaji kuwa kama gezo muhimu na nguzo muhimu ili kuhakikisha kwamba kuna upendo na usalama katika taifa hili la Kenya. But what is going on is against the law. Je, do you think the opposition that Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka that they are pressing against Ruto's regime is what is causing them danger na kuwaweka katika hali ya hatari? Toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our videos and let's meet in our next episode.